One. Okay, 3, 2, 1, start. 2, 3, 4, 5. Start. Nice. Yeah. Yes. 1, let's go. Yes. 2, come. Yes. 3, go, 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 go. 5, 6, 9, 7, 3 more, go. Yes. 8, 2 more.
Hapo hapo. 1, 2, 3.
1, 2, 3, start. 1, go, go, go.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Monduli oye! Mazoezi oye! Mazoezi safi si safi? Irudiwe ama isirudiwe? Irudiwe. Sijasikia. Irudiwe ama isirudiwe? Irudiwe. Sio leo, ni siku nyingine, ama sivyo? Niwapongeze wote mlioshiriki mazoezi ya asubuhi ya leo. Wenzetu kutoka kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, watumishi kutoka kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, kutoka kwenye halmashauri na taasisi zingine za serikali na zisizo za serikali, lakini hali kadhalika wanafunzi ambao mmeshiriki na sisi leo asubuhi. Tulisema leo tupashe kidogo misuli tukiwa tuna malengo mawili. La kwanza ilikuwa ni kujiweka fiti kwa ajili ya ujio wa mbio za Mwenge ambao tutapokea takriban wiki moja ijayo, kwa maana ya siku ya tarehe 1 mwezi wa 7. Lakini la pili, tulikuwa tuna azma kwamba baada ya mazoezi yetu Tufanye kazi ambayo inakuwa ina tija kwa wilaya yetu ya Monduli. Tulikuwa tufanye kazi ya usafi hapo hapo sokoni. Kwa la kwanza tumelifanya, tumefanya mazoezi, tumepasha hapa asubuhi, tumefanya jogging, tumerudi tumepasha tena, lakini itabidi rudiwe kwa kweli, maana tulioanza nao kukimbia sio tuliomaliza nao. Au uongo? Au uongo? Sasa itabidi rudiwe mara nyingi nyingi ili tuendelee kujiweka fit zaidi. Ni muhimu pia kwa ajili ya afya zetu, ukiachilia mbali zoezi la mwenge, lakini tutakuwa na utaratibu wetu wa kudumu. Tutajitahidi kufanya angalau kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi tuwe tunakutana, tunafanya mazoezi namna hii, tunajiweka fiti, tunafanya usafi kidogo mahali, lakini hali kadhalika na sisi kukutana kuweza kumingo, kumeet and mingle nje ya maeneo ya kazi, si ndivyo?
Kwa majina naitwa Fredrick Mnahera, ni mkuu wa kitengo cha usafi na mazingira Halmashauri ya Wilaya ya Monduli. Leo ni tarehe 24, ni Jumamosi ya mwisho wa mwezi, ni siku ya ufanyaji usafi ndani ya wilaya yetu ya Monduli. Kama kawaida tumekutana hapa saa 12:30, lakini Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi mtendaji wameanza na kushirikisha taasisi mbalimbali, watumishi wa umma wakiwemo na wanafunzi pamoja na walimu. Tumeanza na swala zima la mazoezi kwa ajili ya kuboresha afya ya mwili, lakini pia na kuweza kujenga urafiki na mahusiano, lengo likiwa ni kufanya sasa Monduli yetu kwamba kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi ambayo ni siku ya usafi tuweze kukutana, tuanze na masuala ya kuweka mwili safi. Kama tunavyokumbuka, Mheshimiwa Rais aliagiza kwamba kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi itaambatana na zoezi la ufanyaji wa mazoezi kwa ajili ya kuweka miili yetu vizuri.
Kwa majina naitwa Teli Sante, mwanafunzi wa Kisongo Sekondari Form 4. Katika siku ya leo tumefanya mazoezi ambayo yanajenga afya, tumekimbia, pia tunafanya maandalizi ya mbio za Mwenge za tarehe 1 mwezi wa 7. Tunamwomba mkuu wa wilaya aweze kuwasiliana na afisa elimu na viongozi wengine wa wilaya ili tuweze kuwa ili zoezi liweze kuwa endelevu.
Kwa jina naitwa Richard Ngoda, nikiwa kama mratibu wa Mwenge. Leo tumefanya mazoezi haya ya jogging kwa ajili ya kuwaweka vizuri wananchi wetu, ikiwa ni maandalizi ya kupokea Mwenge wetu wa Uhuru mnamo mosi Julai 2023 ambapo ni wiki ijayo. Kimsingi tunajua miradi iko maeneo mbalimbali na ni kuna umbali fulani ambapo mwenge unashuka na kufikia huo mradi. Kwa hiyo ni vyema wananchi wakapata fitness kwa ajili ya kufikia eneo hilo, kwa sababu tunavyoelewa mwenge una kasi. Lakini pamoja na hilo, jogging hii iliyofanyika leo ni mwanzo wa kufufua tena mazoezi ya viungo kwa ajili ya wananchi wetu, lakini lengo kuu ni kuhakikisha kwamba tunaimarisha miili, kupata afya bora, kuwaleta wananchi pamoja, lakini pia kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo tunategemea mazoezi haya yatakuwa ni endelevu kwa kila Jumamosi, itakuwa ni endelevu kwa maana ya kuhakikisha kwamba wananchi wote wanashiriki, kwa sio hapa Monduli mjini tu, mazoezi haya yatakuwa ni wilaya nzima ya Monduli. Itakuwa ni program ambayo tutaendeleza kuhakikisha kwamba wilaya nzima ya Monduli inafikiwa na haya mazoezi kwa kila kwenye makao makuu ya kata. Na kila mwisho wa mwezi itakuwa ni majumuisho ambapo tunategemea viongozi wetu wa juu, kwa mfano kuwepo mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya atatuongoza kuhakikisha kwamba tunafanya mazoezi ya jumla kwa ajili kuimarisha afya za miili yetu, lakini mwisho tunahakikisha kwamba kama Monduli tutakuwa na klabu ya haya mazoezi, kwa maana itakuwa inaitwa Monduli Jogging Sports Club.